Huyu dem mimi namtaka. Si unaona ni kitu safi. Mimi nilikuwa nimepanga kusettle naye.
Nataka tu nipe time kidogo tuongee naye tuone venye kunaenda. Sawa?
Sawa.
Cheki. Tukaa mtu tuongee.
Mambo yake sitaki.
Eh?
Mambo yake sitaki.
Si tunampea tu time kidogo tuongee.
Ah, huyo mambo yake sitaki.
Mtu amekublock sasa umefanya effort amekuja paka hapa kwa show. Bado anaepa. Nitatumia mbinu gani tena?
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, nilikuwa na show maze, na nilikuwa na jamangu wa power, nikampea mrembo, wakaenda, wakakuwa tukawaambia congratulations, ndio? So after some days Beryl alirudi kwa show akatuambia maze hakukuenda vizuri. Nikaamua juu tulisema tutakuwa tunachapa sometimes follow up, nikaamua nitafute pia Davy atuambie maybe his side of the story. So fanye director, bila kupoteza time, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Fiti fiti.
Uko aje bana?
Niko fresh barida.
Uko fresh barida. By the way, ni mara ngapi? Mara ya tatu tukiwa naye kwa show ama?
Hii sasa hii ni mara tatu.
Mara ya tatu, si ndio? Sasa bro, hebu kumbusha watu unaitwa nani?
Kawaida mimi najulikana kama David.
Unaitwa David. David ametoka wapi?
David inatoka side za nini? Nongo Piri.
Nongo Piri. Sasa bro, tulikuwa naye kwa show, si ndio? Nikakupea mrembo, mkaenda tukasema congratulations. Mrembo alirudi bwana akasema wewe bado unaongea na baby mama na sasa ndio maana ameamua kukuacha, akarudi akasema tumtafutie mtu mwingine.
Okay, hiyo kitu yenye alikuwa anasema si ukweli.
Si ukweli.
Unajua nini? Kitu yenye niliona huyo demu ako nayo, ako na wivu, unaona? Sasa ukibonga tu na mtu wote wa kike, anasema kwamba ati inaongea na ule bibi mama, unaona? Na si anaikuwa hivyo, unaona? Mi vile nilimhakikishia kwamba siwezi siongeangi na huyo demu na hivyo ndio kuko. But yeye ni kama alikuwa na maamuzi zake tu. Hata vile tulitoka kwa show hivi, kumpigia simu, sasa akaniblock everywhere, unaona? Nampigia simu hapatikani, unacheki. But ni demu mwenye kwa nimeamua kusettle down naye. Yeah.
So like venye mlitoka hapa mlikuwa mnaongea akakublock.
Tuliongea tu kiasi. Kama tuseme one week hivi. Alafu then akaenda mitini. Yeah.
Juu unajua by the way alituambia mlikaa na yeye wa one week na kwa hiyo one week ndio ulikuwa sijui ulikuwa unaongea na baby mama ukimpigia kila time, na sisi ulikuwa umetuambia ati hautaongea na baby mama.
Unajua mimi ni mtu biashara. So inaweza ongea na mtu yoyote, awe mtu wa kike, mtu wa kiume. Sasa yeye hakuwa anaelewa hilo. But mimi sijawahi ongea na huyo mama mwenye anasema, ule mama mwenye alikuwa mtoto yule. Sijawahi ongea na yeye mimi. So maybe huyu demu kusema kweli maybe ako na utoto kiasi. Unaona? Ndiye anafanya ana overreact hivyo, unaona? But mimi ningependa tu angalau nipate tu chance, angalau nikutane na yeye tena, nimuelezee vile kuko. Yeah.
So tumefanya by the way tumefanya hivi maze, juu unajua tulitaka tujue, tunataka tujue ukweli because wewe nimekuita huku na unfortunately pia tumempigia simu tukamwambia akuje. So tunataka akuje pia tuone maybe side because unajua tukiwa na nyinyi wawili, wewe pia yeye akiwa hapa, juu ile time tulimwacha wawili, ndio hii mambo ya watu kukuja maybe amekuja peke yake si mzuri. Hatu huyu amekuja ameongea peke yake, huyu amekuja ameongea peke yako. Tukaamua tumpigie. Nimempigia simu akaniambia alikuwa busy kidogo but ameniambia anakuja. So nikasema tupige pige na story before akuje, at least pia mimi nijue. So unamaanisha alikuwa amedanganya hapo?
Hiyo ni uongo alikuwa anakuambia, si joke. Hiyo ni uongo mtupu. Kwa sababu mimi sijawahi ongea na wewe mwenye alisema ni mama mtoto. Sijawahi ongea naye tangu tuachane. Yeah.
So tumempigia simu actually ametuambia anakuja ama atachelewa kidogo. Director, unaweza nisaidia? Wacha nichukue. Wacha nimpigie tumuulize. Tujue uko na credo bro? Tuone venye kunaenda. Sijui nafaa tujue. So unajua before kuja nataka tujue kama unajua inafaa tufanye hivi. Kama ni maybe ni ukweli utuambie mapema ndio akikuja nitajua venye pia mimi nacheza, na kama unasema ati alikuwa anadanganya then ni sawa pia tumpigie akuje. So maybe unaweza tuambia before tumpigie simu. Juu anaweza kuja, unajua ukituambia tutajua venye tunaweza cheza.
Okay. Sasa lakini hii kuwe tu kati yangu mimi na wewe.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu. So hii story kwa hivi. Huyo dem bila alisikia nimepata mtu, ule mama mtoto akaanza
Nataka kukupigia.
kunipigia. But mimi kwa akili yangu siwezi mrudisha, hiyo ni kitu yenye niko sure. Unaona? But ilikuwa namwambia tu kama anataka kuona mtoto inaeleweka. Unaweza kuja uone mtoto basi uende zako.
So unakiri kwamba ulikuwa unaongea na yeye.
But haikuwa mambo ya kurudiana.
Na ile show tukipea mrembo si ulisema ati amuongeangi?
I don't know mwenye alimwambia kwamba nimepata mrembo mwingine. Unaona?
Ama alikuona kwa show?
I think so. Kwa sababu vile tu demu nilipata tu na demu hivi sasa tukaanza kuishi hiyo one week yenye unasema hiyo. Ndio sasa masimu zikaanza kukuja, unaona?
Kukuja.
Sasa sijui kama huyo alikutana na hiyo namba kwa simu yangu ndio akakuwa hivyo, but maongezi tunaongea na yeye sio ya kurudiana. About mtoto.
Mtoto.
Akitaka kumuona anamuona.
Basi sasa wewe ulituambia uongeangi na baby mama. Unajua ungesema tu kweli. Sasa haya, huyu demu nimempigia anakuja, tuache akuje.
Wacha akuje. Akuje, lakini sasa usimention inaongea na yeye.
Sasa aje?
Hiyo mimi
Juu nataka tusaidiane hapa. So huyu demu akikuja tumuongeleshe mrudiane na yeye.
Kwa huyu demu mimi namtaka. Si unaona ni kitu safi. Mimi nilikuwa nimepanga kusettle na yeye. Lakini sasa hiyo ku overreact ndio sijui, mnisaidie tu yani.
So venye ali overreact hapo ndio inaleta shida. So which means nimlete tu sasa hapa ni kumubembeleza, si ati aseme ukweli. Juu unajua mimi nilikuwa nimempigia simu ati mkuje nyinyi wote ndo tujue, juu ulikuwa umeniambia ati amedanganya. So ulinitext ukaniambia hiyo mambo alikuwa amedanganya. Ati hiyo yenye aliongea kwa kamera alikuwa amedanganya. Ndio.
Hiyo.
Sasa unajua mimi nikajua venye umesema alidanganya, nikaamua nimpigie pia akuje tuongee naye alafu tuone nani anasema ukweli. Sasa which means unajua sasa ndio maana nimekuambia uniambie before akuje. Na anaweza kuja by the way.
Sasa lakini
Sasa which means ona unataka niongee na yeye mrudiane.
Kama wewe uniambie tu story yenye nilimpatia ya kwanza ikuwe hiyo hiyo. Sasa mimi sitaki umention kwamba tunaongea na mama na huyo na mama mtoto ati turudiane.
Anaweza kuja
Wewe ongea tu kama wewe tu.
So which means unataka ni reconnect like nimuongeleshe mrudiane.
Hivyo tu, hivyo tu ndio nataka.
Ehe. Sasa guys, mazee mnasikia jamaa, unajua by the way nikusema umesema umefanya vizuri ukafunguka roho because unajua nilikuwa angekuja nimwambie huyu jamaa anakataa venye ulisema ingekuwa vizuri. At least umesema vizuri, hata akikuja atakuja akikuja yani nitakuwa nimeshajua ni ukweli ulikuwa unaongea na baby mama, si ndio? Sasa akikuja sitakuwa nini. Hebu shika hivi, kuna mtu anakupigia kwa hii simu yako. Alafu nini kidogo nataka nipigie huyo jamaa, si ndio? Sasa umefanya vizuri ukaniambia ukweli. Sasa akikuja which means nimuongeleshe mrudiane. Ndio unataka?
Mimi nataka turudiane.
So si ati unataka useme ukweli pia aseme ukweli. Sasa hapa tu reconnect.
But sasa kitu tu chenye nataka ajue kwamba mimi sina interest ya kurudisha ule bibi.
So like yeah, unataka nini? Anaweza kuja sasa, ndio maana nataka tu.
Yeye ndiye nataka.
Okay. Bro, acha huyo amalize kwanza ni alafu anipe simu tuone. Na sasa wewe ulikuwa unajua alikuwa anasema mlikaa unapiga kila simu kila time kila time.
Inapigiwa hapo alikosea. Inapigiwa.
Si wewe ulikuwa unapiga.
Hata ukiangalia, hata by the way namba ziko hapa. Ukiangalia hapa inaonyesha ni calls zinakuja. Si hata ukicheki calls zinakuja. Sio ati mimi ndiye napiga. Unaona?
Basi sasa unajua haya, leta nipigie udem. Shida ni ile ulituambia ungesema ukweli juu unajua first ulisema sijui umekaa sijui how long bila kumpigia.
Yes.
Acha nipigie udem nimuulize, acha akuje.
But mimi naona ni hii kisungumkuti bila aliona ile video kwa
Sasa akikuja Acha nipigie.
mtandao ndio sasa akaanza kunitafuta.
Akaanza kutafuta. Tuone. Na unajua sikumwambia ni wewe unakuja, nilimwambia kuna nataka nimconnect na mtu, nilimwambia hivyo.
Sawa.
Ashiki.
Ai, ashiki simu.
Itakuwaje?
Ai, ashiki.
Hebu jaribu tena. Jaribu.
Sasa wewe bro, wewe pia sasa.
Cause mi at least wewe unapiga naingia. Mimi simu yote haingii kwake.
Haingii.
Nikipiga eh.
Alikublock.
Eh.
Ashiki. Ama na kwa nduthi. By the way inafaa kuwa amefika si. Sasa wewe bro. Unanipea kazi bro. Ah, ashiki simu.
Bidi hiyo ndio kazi yako man. Eh. Kuleta pamoja. Yeah.
Kai ashiki simu. We. Sasa wewe pia wewe.
We. Sasa itakuwaje bwana?
Acha tungoje kidogo. Na aliniambia ametoka kitambo.
Kwani ulikuwa umempigia baadaye bana?
Eh. But bro, mbona next time inafaa ukuwe mkweli, wacha tuone ndio inaingia bado.
We. Yeah.
Hello.
Hello. Eh, poa sana.
Mambo. Guy, umefika wapi? Unajua sasa mtu mwenye nilikuwa nimekuletea kuconnect ni kama anaenda.
Ndo nateremka, mko wapi? Siwaoni.
Unaona ukipiga kona tu penye tulishoot ile nini? Penye mlikuwa na kina Magi tukimu connect.
Eh.
Kuja hivyo. Unajua sasa huyu jamaa ametoka mbali na amekuja, actually aliniambia ametoka Nakuru.
Haya, acha nakaa.
Harakisha anataka kurudi.
Sawa.
Please harakisha hata kama ni kuchukua nduthi chukua tutalipa.
Ah, mi ndo huyu.
Kai, bro na kwani credo wekangi kwa simu nini? Anakuja. So umesikia amesema anakuja.
Eh.
Sasa wewe fanya hivi eh? Akikuja I think utafanyaje? Ama utaenda uji straight hapo hivyo ndio asikuone. Sasa unajua nimemwambia actually juu ningemwambia wewe ndio unakuja angeona ni kama angekuja. Sasa nilimwambia tu kuna jamaa ametoka Nakuru anataka nimconnect naye because tulikuwa naye kwa show akasema nimtafutie mtu. Sasa wewe fanya hivi, utaenda ujifiche. Atasimama na wapi vizuri? Ama unaona penye huyu jamaa wa nduthi enda, unaona pale nyuma? Enda hapo hivyo.
Sawa, okay.
Akimbia, unaona nikikuita ukuje haraka haraka sawa? Acha tuone. Ukae place mwenye hata si hapo ona. Nyuma huko sasa hapo si atakuona. Nyuma, huko. Sawa sawa sawa. We, guys, ni kumoto subscribe. Juu unajua huyu dema akikuja obviously, akijua huyu jamaa kwa area itakuwa ngori. So acha tumngoje ngoje tuone venye kunaenda. Hey. Acha tungoje ngoje. Sasa unaona huyu jamaa, eh? Nilimpea mtu vizuri. Yeye naye kumbe unaona kumbe dema alikuwa anasema ukweli. Juu yeye unajua venye guys, venye tulikuwa kwa show jamaa alisema ongeangi na baby mama. Mwenyewe ndio huyu hapa amekuja amesema anaongeanga na baby mama. So lazima sisi tunasemanga hivi mazuki kuja kwa show, kama kuna issue unaweza rudi kwa kamera tuone venye kunaenda, tuone venye tunakusaidia. So acha tuongoje ngoje huyu dem. Nataka nione venye kunaenda. Yeah. Amekaa hata si ndio ule. Kwani hukuja na pikipiki? Mnadhani huyu anakuja na pikipiki? We, guys, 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 ni kumoto subscribe. Wacha tuone, wacha huyu jamaa. Jamaa akuwe tu amejificha place yenye ina nini. Na kameng'ara. Mimi nimedhani unakaa mna nduthi. Utembe? Sasa unajua atajangana huyu jamaa ametoka nini yako wapi? Hey, how are you?
I'm fine.
You are fine. Unaendelea aje?
Niko poa.
Songa songa songa, kuja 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 kuja. Uko aje?
Niko poa.
Ulikuwa umekaa wapi? Najua leo nashangaa kwani umekuja tu na huyu jamaa anaanza kushoot immediately.
Nimekuwa.
But ni ile tu nilikuita, kuna jamaa hapa alikuwa anataka kuongea na wewe.
Myupi.
Eh?
Myupi.
Si ni jamaa tu, si nilikwambia kuna mtu alinitext akaniambia nikuconnect.
Haya sawa, acha nimuone.
Nataka kumuona. Sasa we umetoka wapi sasa?
Kitengela.
Umetoka Kitengela. Ulikuwa unafanya nini? Juu unajua nilikupigia simu ukaniambia oh bla bla bla.
Nilikuwa nimetoka church. Sasa nilikuwa tu hapo tao.
Ulikuwa hapo tao. Sasa Beryl, nakumbuka last time ulikuja kwa show, si ndio? Ukasema this girl nilikuwa nimeconnect na yeye Davis, ndio? Nilimconnect na Davis, ikakuwa tukajua iko sawa. Kosa ukakuja ukasema mambo na baby nini, si ndio? Sasa there's this guy aliniambia nimuite tuone uko, nataka tu nipe time kidogo tuongee naye tuone venye kunaenda. Sawa?
Sawa.
Huyu jamaa. Oya! Hebu come. Eh? Najua maybe nimekudanganya ametoka nini, but there is this guy mazee ameniambia anataka kuongelesha, nikaamua nikuite. Sasa nikaona nikuite that. Ehe bro.
Guy, kwani ni huyu?
Kuja, kuja.
Huyu mambo yake mimi sitaki.
Kuja kwa ona, fanya hivi kuja.
Ona.
Tupe tu time kidogo.
Mambo yake sitaki. Niache niende.
Ona.
Cheki. Tukaa mtu tuongee tu.
Ona, fanya hivi, wacha tuongee tu na.
Hapana, mambo yake sitaki.
Eh?
Mambo yake sitaki.
Si tunampea tu time kidogo tuongee.
Ah, huyo mambo yake sitaki. Bado anaongea na baby mama wake.
Ati?
Ah, huyo mambo yake sitaki.
Kwa nini? Si ni mimi nimekuita, si ukuje tu like tuongee tu na yeye. Beryl. Guys. Ah, hapa ni kumoto. Guy, huyu amekataa. Bro. Bro, wewe pia bana nilikusaidia sasa wewe rada zako sijui. Yule amekataa hivyo amekataa.
Sasa shida yake ni nini sure?
Eh?
Shida yake ni nini?
Wewe mwenyewe sasa wewe ndo guy, kwani mpaka unafanya na beg dem bwana. Mpaka na beg dem bwana. Kwani uona ni hiyo tu pekee ama kuna kitu kingine ulimfanyia?
Hakuna kitu kingine surely. Ni hiyo tu. Mimi nashindwa yeye mbona amejamu hivyo sana hivyo.
Sasa unajua guy ama ataona mimi ndo mbaya. But guys mazee mimi ni like I'm trying to help. Sasa bro, wewe guy yule ameenda. Sasa unajua wewe umekuja like ni kumoto subscribe. Sasa bro, huyu dem amekataa. Tufanye aje juu sasa tumeona mimi nimecheza my part at least tumemuita, lakini naona hata mimi mpaka anakataa kuongea na mimi.
Sasa hapo ni sasa hakuna otherwise. Kama amekataa it's like ame make mind yake. Kama ikiwa sasa amefika kwa hiyo situation anakutext mtafutie mtu unacheki. That means anataka kumove on. Unacheki.
So unamaanisha hakuna kitu kingine yoyote ulifanya ni ile tu kuongea na baby, ama ulikuwa unaongea na baby mama ukimwambia unataka arudi?
Hata ukiangalia conversation yangu sijai sema kitu kama hiyo.
Haya, kutoka hiyo time mpaka saa hii bado unaongeanga naye?
Bado anapiga. Bado anapiga.
Bado anapiga.
Lakini sasa vitu tunaongelea ni about mtoto. Akitaka kuniambia vile akitaka kumuona itakuwaje, mimi namwambia hata akuwe free. Kuona mtoto haina issue, but kurudiana never.
So like unakwanga tu free, anaweza kupigia anytime ama anakupigianga usiku?
Time yoyote yenye anataka.
Akitaka tu hivyo anakupigia.
Anapiga tu.
Guys, sasa venye huyu dem amekataa juu unajua mimi guys like nime try on my best, nikapigia dem nikamwambia akuje, nimemletea mtu mwingine. So venye umekuja na umeona venye amereact mpaka sasa mimi pia ananing'orea. Sasa tumalize aje? Juu sasa unaona venye unaona na yeye huyo ni kama alisha make mind. Kwa sababu ashaikuja kwa show akasema anataka mtu.
Sasa kama ni hivyo pia mimi nitafutie mtu.
So like sasa tukutafutie mtu.
Yeye amekurequest umtafutie mtu, pia mimi nitafutie mtu sasa. Cause wewe fuata mtu kama hataki. Ni hivyo tu.
Sasa naye nikikuletea mtu mwingine bado utaongea na baby mama?
But umeona nimeambia ukweli. Ni about mto Sio kurudiana.
Mtoto. We, guys mazee kama uko hapo nje, sasa unataka mtu.
Mimi nataka mtu.
Tusisumbukane kubembeleza huyo.
Mara ngapi mtu amekublock sasa umefanya effort amekuja paka hapa kwa show. Baada anaepa. Nitatumia mbinu gani tena? No, ni noma.
Ni sawa. Sasa fanya hivyo, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Sasa kwa hayo machache watu wangu, kama uko hapo wewe ni dem, dem mrefu, au color sichagui, uwe black beauty ama brown, but akuwe mrefu kiasi, ako na haga but si mnono sana, naona hapa atakuwa sawa. Yeah.
We? Guys, maze mnasikia venye Devi anasema. Kama uko hapo nje, unataka ni connect na Devi, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Devi ameweza ni connect na yeye. Na ukuwe ready, akuwe ready kusikia ukiongea na baby mama ama hiyo ni
Okay. Chenye namwambia ni very simple. Mimi siko interested kurudiana na huyo baby mama. Unaona? Akitaka kuona mtoto sawa, but asikuwa na mind ya kusema ati wanaongea watarudiana, no.
Guys, maze nimempea namba. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.